Ni siku nyingine, tushukuru Mungu kwa kuwa hai pamoja. Kabla ya kuendelea, basi naomba uanze kwa kusubscribe, ndiyo hapo chini subscribe tafadhali. Pia like video hii na comment ili kuweza kujua wapi pa kuboresha kwenye kipindi kingine. Pia naomba kwenye alama ya kengele hapo pembeni, alama ya kengele gusa ili kuweza kukumbusha siku nyingine, ili kujua nini kipo, nini kinachokujia kutoka kwetu. Ndiyo, tunashukuru na tuko pamoja, tunaendelea na episodi yetu mpya.
Kutoka kwenye upepo wa bahari ya Dar es Salaam, leo tunapandisha milima na kusafiri mpaka moyoni mwa mkoa wa Morogoro. Hapa ndipo mlango mkuu ulipofunguliwa kwa ajili ya kupenya ndani zaidi. Je, unajua changamoto walizokutana nazo wamisionari wa kwanza walipoweka miguu yao kwenye ardhi hii ya Uluguru? Karibu tushuhudie chimbuko la misafara iliyobadilisha historia ya imani Tanzania. Mwishoni mwa karne ya 19, Morogoro ilikuwa njia panda muhimu ya biashara na misafara kutoka pwani kwenda Tabora na Ziwa Tanganyika. Wamisionari wa kwanza wa Kikristo, wakiwemo watawa na wamisionari wa Kijerumani na Ufaransa, walitumia njia hii ngumu. Walitembea kwa miguu mamia ya kilomita, wakipitia mabonde na milima, lengo likiwa ni kusimamisha vituo vya neno la Mungu nje kidogo ya ukanda wa pwani. Walipofika Morogoro, walianzisha vituo vya kudumu vya misheni ambavyo havikutoa tu huduma za kiroho, bali vilikuwa ngome za kwanza za afya na elimu kwa jamii za wenyeji wa Kigurumo na Waluguru. Makanisa haya ya kwanza yalijengwa kwa kutumia mawe ya mtaani na udongo imara, yakisimama kama ushahidi wa jitihada kubwa zilizofanywa na waanzilishi hao katikati ya changamoto za mazingira na magonjwa ya tropiki. Mafanikio ya uenezaji wa Ukristo hapa Morogoro hayakuwezekana bila ushirikiano wa karibu wa viongozi wa kijamii na wenyeji waliopokea wageni hao kwa ukarimu. Wenyeji walijifunza kusoma na kuandika kupitia shule za misheni na hivyo kujenga daraja imara kati ya utamaduni wa Kiafrika na mafundisho mapya ya kiroho yaliyokuwa yakiingia kutoka Ulaya. Leo hii Morogoro inajulikana kama moja ya vitovu vikubwa vya dini na elimu nchini Tanzania. Makanisa ya kwanza yaliyojengwa hapa yamebaki kuwa alama hai ya jinsi imani ilivyopenya kutoka pwani kuingia ndani kabisa ya nchi. Asante kwa kuandamana nami katika episode hii ya 5 ya msimu huu wa kwanza, yani season 1. Je, unafahamu Historia ya kanisa kongwe zaidi lililoko mkoani kwenu? Weka maoni yako hapa chini. Katika episode inayofuata, ambayo itakuwa ya mwisho katika msimu huu wa kwanza, yani season 1, tutashuka hadi kusini mwa Tanzania. Bonyeza subscribe na gusa kengele ili usipoteze fursa yako ya kuambatana nasi. Mimi ni Bevance, msimuliaji wako. Hii ni Sauti ya Historia.
Mungu ni pendo, anipenda. Mungu ni pendo, apenda watu.
Tena wiki ijayo. Asante.